يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Ya bunayya aqimi sala wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika la min azmi al-umur. Simamisha swala. Haya maneno simamisha swala ni maneno mafupi sana, lakini yamebeba nguzo zote za Uislamu. Yani alipotaja simamisha swala alikuwa anakusudia simamisha swala, toa zaka, funga Ramadhani, hiji, watendee ihsani wazazi, yote yaliingia humu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yaq'udu ala almaidati tubaa alaiha alkhamr, anayemwamini Allah na siku ya mwisho asikae juu ya meza ambayo inasambaziwa pombe hata kama yeye anakunywa soda. Hii ndiyo mtu akiona jambo baya aliziwie kwa mkono wake. Yani una imani ya aina gani? Ni kweli wewe si mlevi, lakini umekaa kwenye meza watu wanakunywa pombe, wanamwasi Mola wako, kipenzi chako unachompenda, wewe unacheka nao, unafurahi kana kwamba mbele yako hakuna kinachofanyika kumuudhi muumba wako. Tunasema imani yako ya kumwamini Allah na siku ya mwisho hii bado ina shida. Ndiye mwenye kuwapangisha watu baa, ndivyo hivyo. Ndiye mwenye kusaidia ulevi, ni hivyo hivyo. Imani yake ina shida kwa sababu hawa wanayemwasi Allah na Allah ni kipenzi chako, unacheka nao vipi? Aqalli shay'in, unatakiwa uondoke hapo haraka sana. Kwa nini naondoka? Nyie mnakunywa pombe, siwezi kukaa na nyinyi, maadui wa Mungu nyinyi. Wa'muru bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Anayesimamisha swala tano lazima na aamrishe mema na akataze maovu. Sasa Sheikh, kama unawaambia watu wanakutazama, wanakubieda, wanachukia, wanakujibu kejeli, unafanyaje? Wewe ulizani utaamrisha mema afu mtu akuchekee? Unatakiwa upate sunna ya mitume, utukanwe, uambiwe maneno mabaya, useme alhamdulillah, ya Allah, umeshuhudia nimesema na nimetukanwa kwa ajili yako. Ndiyo maana Luqman anamwambia mtoto wake, wasbir ala ma asabaka, usubiri kwa atakayokupata. Yoyote anayeamrisha mema huwa hapati majibu mazuri, shetani hawezi kukubali.
وسلم وبارك.